Yes, mambo vipi? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Elizabeth Michael Lulu. Lulu bwana ameibua maswali mengi sana katika mitandao baada ya kukiri kwamba ikitokea akagundua mume wake anamsaliti, hatoweza kwenda kumfumania mume wake. Ambacho atakifanya atavumilia tu, ila siku ambapo moto wake utakata, basi mambo yatakuwa mengine. Jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao. Kunayo video ya Lulu anazungumza, nitakuwekea hapa uweze kumtazama kile ambacho amekieleza na kupelekea kuweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya shabiki mmoja ambaye alimfuata Lulu, sababu Lulu amekuwa na kawaida ya mashabiki zake wakiwa wana mambo ambayo yanawatatiza, wanakuja pale kuandika, wanaomba ushauri, naye analeta katika jamii, wanakuwa wanachati, kila mmoja anampa ushauri wake. Sasa kuna huyu shabiki ambaye yeye mume wake alikuwa akimsaliti, akawa anajiuliza aondoke katika ndoa ambayo imeendelea kuwa na usaliti au aendelee kuvumilia kwa sababu ana mtoto. Sasa kila mmoja alitoa mtazamo wake. Ikafika muda wa Lulu kuweza kutoa mtazamo wake, ndio akaamua kutoa ushauri wake kwa njia ya video, ambapo amezungumza vitu vingi sana. Nataka umtazame, then utatuambia wewe pia ushauri wako uko vipi katika hili. Lakini kwa nini imezua gumzo katika mitandao na kupelekea maneno mengi? Hii ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na zile stories za Lulu ambazo zilikuwa zikiendelea kuandikwa katika mitandao, kwa sababu siku kadhaa zilizopita tulimwona Mange Kimambi aliandika baadhi ya vitu kuhusiana na mume wa Lulu ambaye ni Majizo, na hata baadhi ya watu wakaanza kumfuata Lulu katika comment, wakawa wanamwambia mume wako anakusaliti, mume wako anafanya hivi. Ya akamwambia jamani, mimi hizo habari sizijui na sizipagi muda. Ndio maana akasema kwamba hata ikitokea mume wake anamsaliti hawezi kutoka kaenda kufumania, ila huwa anavumilia, ila utakapofikia hatua moto wake ukakata, yani ule mwisho wa uvumilivu, aisee, hata kama umpigie ngoma gani hawezi kucheza. Nataka umtazame hapa Lulu, halafu utuambie maoni yako yako vipi katika hili.
For me kukupa second chance pia nitaangalia na kilichotokea hapo nyuma, yani usaliti ulitokea wa aina gani. Na nikasema pia kuhusu mioyo yetu kubeba, kila mtu ana namna yake ambavyo moyo wake unaweza kubeba. Mwingine anaweza kustahimili vitu vingi, mwingine hawezi kustahimili vitu vingi. Jiji mwanangu aliangalia ile. So yeah. Sasa tukija kwangu binafsi, mi ni mtu ambaye ni mvumilivu na ni mtu ambaye nina observe sana sana, lakini mtu ambaye hawezi kujua moto wangu unakatia wapi. Alafu sio mwongeaji sana, yani mi na observe tu na nikifanya maamuzi nimefanya, lakini kwa bahati mbaya sana huwezi kujua moto wangu utakatia wapi, so tuko tofauti. Mtu mwingine yeye akifanyiwa hivyo ana react, anaonyesha, anafanya nini. Wengi wanaenda kufumania, wanapigana, wanafanya. Mimi kwa kweli I don't have that time. Yani nitakaa tu very chilled. So yeah, tunatofautiana. Lakini kitu kingine nilichoona katika comments nyingi ni wanawake kuanza kujihukumu. Wanawake wengi walikuwa wanasema utakuwa kuna kitu umefanya, mwanaume hawezi kucheat hivi hivi. My friend. Hey, nitawapa mfano mmoja. Nilikuwa Nigeria mwaka juzi. So nilivyokuwa Nigeria, kuna siku nikawa nimetoka nimeenda sehemu kula, restaurant nzuri tu. Jiji, chill. Nilikuwa na rafiki yangu, nienda Nigeria na rafiki yangu. Kwenye meza ya pembeni yetu kulikuwa na wababa wawili. Wababa tu hivyo makamu. Kama baada ya nusu saa wakawa wanaangalia sana kwenye meza yetu. Kwa hiyo mimi yani unajua kawaida kuingia sehemu naangalia. Yani nilikuwa sisi naangalia kama mtu maarufu of course, kwa sababu kule watu wengi wanifahamu. Lakini nilihisi tu labda mtu ameona umependeza, nilikuwa na haircut, unajua kule wanawake wengi wana mawigi. Kwa hiyo nikawa nahisi tu anashangaa vitu vya kawaida. Baada ya kama nusu saa akaja mdada mzuri mrembo mashallah. Akakaa. Inaonekana mbaba mmoja kwenye ile meza alikuwa ni boyfriend wake au mume wake. Yule baba akawa anaendelea tu kuangalia kwa meza yetu na yule dada akawa very uncomfortable, very uncomfortable. So yeah, baada ya muda yule baba na huyo baba mwingine na sijui girlfriend wake, mke wake, wakawa wamemaliza kula pale. So wakawa wanaondoka. Lakini inavyoonekana yule baba ambaye yule dada ni girlfriend wake, yule baba mwingine alikuwa naye ni kama chawa tu. Kwa sababu wakati wanaondoka yule baba akawa kama akamtanguliza, yani akatoka na girlfriend wake na yule baba mwingine mpaka mlangoni, afu akajifanya kama kasahau kitu, akarudi, akaenda counter. Kwa hiyo yule girlfriend wake nadhani na chawa alikuwa ashampanga, akatoka naye nje. Yule baba akatoka counter, Karudi kwenye meza yetu na karatasi, kajifanya kama anapita, kaweka karatasi, katusalimia, kaandika namba yake, akataka na sisi tumwandikie namba yetu. Yaani kamwangalia nikashindwa kumaliza. The girl was so beautiful. Kwa hiyo sometimes sio kwamba kuna mzuri zaidi yako Gigi, sio kwamba kuna mzuri zaidi yako au sijui tabia nini, kwa sababu kama tabia za mtu wako ndani zimekushinda, kama nilivyokuwa nasema, kama tabia zako wewe unaekaa naye ndani zimemshinda, kwenda kutafuta tabia mpya ambazo hazijui sehemu nyingine, sidhani kama ni solution. Na kama mtu anakupenda, kuna kitu ambacho anahisi hauko sawa sawa, atakwambia pengine ujirekebishe kama kinarekebishika, unless vile vitu ambavyo havirekebishiki, labda you are abusive, unampiga, yani kuna tabia ambazo hazirekebishiki. Gigi, hazirekebishiki. Lakini kusema mtu kaenda kucheat kwa sababu sijui nini sijui nini, hapana. Cheating is a choice, ni machaguzi. Yani kama unavyoamua leo Gigi, jamani, kama unavyoamua leo ule ugali, kesho ule wali, you just decide. Unaweza usiwe na sababu yoyote ukaamua tu. Kwa hiyo wanawake tuache tabia ya kujihukumu, kwa sababu na hicho ndo wanachotaka wao, uanze kujiona you are not enough, hufai. Kwa unajikuta eventually jamani, mwanaume ni mwanaume tu. Kaona nitaongelea topic ya kuwasoloa wanaume, anafanya vurugu zote hapa. So nadhani ndio itakuwa point yangu ya mwisho, ile ya kusema oh, inabidi nikae kwa ajili ya watoto, ndoa yangu changa, oh, de, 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 de. Of course you cannot give up on your ndoa just like that. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuweka efforts. Ndio maana tukasema kuna watu ambao wanastahili kuvumiliwa. Kama unahisi unaweza ukamvumilia, mvumilie. Lakini kuna zile situation ambazo you are draining yourself kiasi kwamba ndo anasema nini, unamnenepesha shetani kiti anakonda. It doesn't have to go like that. Sio kosa kisheria, sio jinai kuwa bila mwanaume au bila mume. Kama unaona haiko katika position ya kurekebishika, save your soul. Linda nafsi yako. Nini? Linda nafsi yako. Kikubwa kingine cha mwisho ambacho nasisitiza na nitaendelea kusisitiza ni wanawake tujishughulishe, tujitafutie vya kwetu. Watu wengine wanakuwa wanatamani kweli kuondoka, kuanza maisha mengine, lakini hawajui wataenda, wataanza wapi. Haujaletwa duniani just kuwa mke wa mtu. You have your own purpose, una hatima yako binafsi. Maendeleo, mafanikio ni vitu very personal. Wewe kuwa na mwanaume mwenye mafanikio haimaanishi oh, mafanikio yake ni mafanikio yako kwa 100%. Ndio maana hata pengine siku familia baba anaondoka, sio kwamba mama unapewa, yani unapewa sehemu ya mali, vingine vitaenda huku, vingine vitaenda kwa watoto. So find cha kwako, kile kitakachokuja pengine atakachokupa mume wako. Kwa wale wengine ambao wanaume wenu hawataki mjishughulishe na chochote, hiyo ni kesi ambayo sitaweza kuingilia kwa sababu mimi nisingeweza, my friend. Yeah, usiwe hivyo mwanangu, sawa?